Ibarikiwe sana. Ibada yetu ya leo tuliipa ujumbe wa somo kwamba ni kujazwa vipawa vya rohoni. Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Kujazwa vipawa, lakini tunamuona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Toka siku ya jana mtumishi wa Mungu alikuwepo hapa kwenye maombi. Tunamuona Mungu anafanya mambo makubwa sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Baba, naomba usogee mara moja. Huyu baba siku ya leo ilikuwa awe Mbeya. Siku ya leo ilikuwa awe wapi? Mbeya. Anapigiwa simu kwamba mama hajiwezi kule. Yaani yuko taabani, hawezi kushika simu, hawezi kuongea. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amina. Tunamshukuru Mungu tulipokuwa tunaingia kwenye maombi tukaomba. We baba ni shahidi, hali ya mama saizi ni vipi baba?
Kwa saizi anaendelea vizuri. Na anaongea tofauti na jana. Jana wakati nakupata pale kazini kwangu nikamwambia ukifunga unione. Alikuwa yani vijana wanasema amezima. Alikuwa haongei, afanye kichwa tu kimemgonga gonga akakata moto. Baada ya maombi kuomba sasa anaendelea vizuri.
Yesu asifiwe sana. Naomba tukae, kakae baba. Kwa ajili ya hilo kanisa tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Hiki kitu alfajiri amepigiwa simu tukiwa Morning Glory mahali hapa. Anasema sisi tunapoanza Morning Glory na yeye alikuwa anaenda Morning Glory. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mtu ambaye asubuhi jioni ya jana alikuwa amezima, asubuhi anaenda Morning Glory. Kwa hiyo tunauona utukufu wa Mungu, Mungu anafanya kazi kwa namna ya ajabu sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo tunaamini ufunuo wa karama za rohoni umeanza toka jana, na leo Mungu anakuja kugonga nini? Kugonga muhuri. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Asante kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba tu praise team muendelee. Karibu.